Charon zamsikira ndugu yangu ananena ha anaamba muzire timu nzima mino ni haki yangu na mara nikwambe Keni ukiya kaufaha deti ukiya kaufaha ukiona nzio makuko sizitenge ukaonda hakeyo kila kuku unaelewana kila kuku kukofagamanya nawe tajeri kago manji machache familia ya baba yetu George Chipa na Adam Goe. Naomba Mungu awape faraja na roho zao Mungu wa mbinguni mwenye huruma aziweke mahali pema palipowema peponi. Barikiwanisho.
Asante. Nafikiria yale yaliyozungumzwa yote mmeyasikia. Hakuna kutusi mtu, hakuna kejeli, vinahama kavyama. Mimi wacha niseme hivi, Bishop Okida hapa ametuambia vizuri, upigane, hakikisha ya kwamba unamaliza safari ile na uweke imani. Aisha, nataka kukwambia hapa penye nipo nimeweka imani. Kago ka 2022 tutayazungumza wakati huo nikimaliza safari. Kwa sasa naweka imani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na nataka kusema wazi, Mheshimiwa Ruto huyu sikumjua kwa siasa. Nafikiria pengine kina Aisha hamjui. Mimi nilijuana na naibu wa rais kabla kuingia kwa siasa, na bibi yake ndani ya nyumba akaniserve chai na mahamri tukikula kwake nyumbani. Huu bwana, tofauti yangu na yeye ni siasa, na siasa haina chuki. Siwezi kuwa na shida nikashindwa kumhusisha kwa sababu ati mimi niko mrengo mwingine. La. Na Aisha, nataka kukukanya kitu kimoja. Umu advise naibu wa rais vizuri. Huku kwetu mwanaume akitaka kunyang'anya bwana mwingine bibi, huwa lazima acheke na wale watoto. Anapeana hata kama ni kaperemende, ka lollipop, anachekesha ule mtoto, kumbe anataka na nani? Ni bibi. Haya vinona mahusipewe kwa sababu kala kahumpire kura. Ndampata emuche yuno. Naibu wa rais, ni vizuri hapa mahali umefika si pageni kwako. Nataka kuwa mchache wa maneno. Hii barabara inayopita hivi, upande ule ni Chasimba Ward, upande huu ni Mwarakaya Ward, na huku ndio pia mimi nimezaliwa. Na kuna kitendo kilichotendeka wiki iliyopita, naibu wa rais, ambapo viongozi wa kisiasa wa Pwani walilaumiwa na kulaaniwa sana. Pale Junju kuna watu watatu waliuawa, Wahindi wawili na Mjikenda mmoja. Nilisikia kuhuzunika nilipoona statement kutoka kwa IG ikilaumu viongozi wa kisiasa wa Kilifi. Sisi kama viongozi wa Kilifi kisiasa tunakashifu kitendo kile. Hakuna mtu ako na uhuru wa kutoa uhai wa wenzake kwa sababu yoyote ile. Lakini kwa sababu sisi si majasusi, sisi hatujui upelelezi, tunasema kwamba upelelezi ufanyike, wacha wahalifu wahukumiwe, lakini tueleweke kama viongozi hatuna mkono, na pia sisi tuna huzuni tulipoona mwanasiasa mwenzetu akitoa machozi mbele ya ulimwengu mzima. Lakini mbali na hilo, mnajua naibu wa rais, umekuwa ukiongea sana kuhusu maswala ya mashamba. Tetesi hizi ni za kweli?
Na ninajua wewe sasa uko kwa uongozi. Sitasema nitangoja mpaka uwe rais. Penye uwezo kupata suluhu ya yale ambayo yanatendeka Junju, maanake kile si kitendo cha kwanza. Tafadhali ingilia, wenyeji wapate mashamba, na hata wale ambao kwamba sasa hii wanapitia fedheha waone haki. Naibu wa Rais, Kilifi South ni constituency moja haina barabara hata moja ya lami. Hii Kilifi South, aidha highway ya kutoka Mariakani kwenda Malindi au highway ya kutoka Mariakani pia kwenda Malindi. Hapa kuna potential kubwa, uchumi ni mkubwa, rasilimali ambazo ziko hapa zifikapo sokoni, maisha hawa watu inaweza ikageuka. Ninasema hivi kwa sababu niliweka maombi. Ninataka next time usikuje na helicopter kuja kuwekwa kule. Nataka hata kama kumenyesha ukuje na lami, upite na hapa, uingie mpaka mtu hapa. Na ufanyapo hivyo utakuwa umecheka na mama. Naibu wa Rais, kitengo cha vyuo vya TVET najua kiko kwa ofisi yako. Nilifanya maombi, nilitimiza kila kitu ambacho kinahitajika. Sasa hii serikali inapanga uchumi mkubwa sana ndani ya bahari hii, the blue economy. Pale Lamu ile bandari sasa inaendelea kukamilika. Sisi kama jamii ya Kilifi South tungetaka tusipitwe na uchumi ule. Lenye ambalo mimi ninakusihi tusaidie tumalize, manake najua unaweza. And now as a friend I'll be looking at you. Everything has been done. Nafasi imepatikana hapa Lusangani, shule imedonate, tunataka chuo kile. Wasamehe hata kama hawakukuangalia vile Aisha alikuwa anasema 2017, hawa ukiwa serikalini bado ni watu wako, na tunakusihi sana tukamilishe kile chuo. Nikiendelea kuongea mengi na niko nayo mengi, nitakuja kwa niaba ya hii jamii ili ifikapo 2022 wawe wamepata peremende. Nina imani wataufanya uamuzi ambao kwamba unafaa. Kwa hayo mengi au machache, waombolezaji, kwa heshima tusimameni kidogo, tumkaribishe naibu wa rais, na mimi siruhusiwi kusimama nyuma yake. Karibu sana.
Asanteni sana